Rahmatullahi taala wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa KC Land Media, siku ya leo tuko katika maeneo ya msikiti wa Kichangani hapa Magomeni, na ikiwa siku ya leo ni chungu 26, ni mwishoni kabisa tunaelekea kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa tupo na wadau mbalimbali, lakini pia waumini wa dini hii ya Kiislamu, hususani wataelezea zaidi namna gani ambavyo wanakwenda kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na mambo gani haswa yanapaswa yafanyike ili tuweze kuendelea kuuenzi Uislamu wetu na kuendelea kuwa katika imani zaidi. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naomba ujitambulishe kwa majina yako ni nani na kisha utuambie mwezi mtukufu wa Ramadhani unaondoka ikiwa leo ni siku ya chungu cha 26. Je, unazungumziaje hili swala, lakini pia unawashauri vipi waumini wa Kiislamu wale ambao wanaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wakifanya mambo mema lakini baada hapo wanaacha?
Mimi bwana kwa jina naitwa Mwinyimadi Mdiga Mnyamani. Ni muumini katika msikiti huu. Ramadhani kweli imeshakwisha, sio kama inakwisha, imeshakwisha. Na ikiisha Ramadhani si kwamba itarudi, itakayorudi ni Ramadhani nyingine. Kwa hiyo cha msingi inatakiwa nini? Tuangalie tuliojifunza kwenye Ramadhani. Sio iwe Ramadhani kama vile ni fashion tu, mtu anategemea kwamba nafanya hivi Ramadhani inayokuja nitafanya tena. Usitegemee kama mwakani wewe utafika. Shehe, elimu tulioipata kwenye Ramadhani inatakiwa tuendelee nayo katika nini? Mwezi wa kula na mchana.
Na kwa asilimia kubwa sana vijana wanaonekana ni watu ambao wanaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakuwa ni wazuri sana kwenye imani, lakini baada hapo wanaachana mambo mema na matendo mema yote. Unawashauri vipi vijana?
Unajua Ramadhani kila mtu anaipokea na jinsi alivyoielewa. Kuna wengine Ramadhani wanaichukulia kama fashion na kuna wengine wanaingia kiibada. Kwa hiyo yule ambaye anaingia kwenye kiibada akipata nini, akiiva vizuri atabaki. Na yule anaingia kifashion ndio wale wanaingia wanatoka. Lakini yoyote atakayeingia alafu akiingiwa na takwa katika mafunzo atakayokuwa ameyapata kwenye Ramadhani hawezi kutoka. Na ndio maana unakuta nini? Ramadhani misikiti inajaa, lakini kisha Ramadhani misikiti inapungua. Lakini lazima tutawapata watatu wanne watakaokuwa wamebaki. Wale ujue wamefanya nini? Wameiva na Ramadhani.
Shukrani sana.
Asante sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naomba ujitambulishe kwa majina yako na kisha utuambie una maoni gani kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani unaondoka ikiwa leo ni chungu 26, aliyakuwa watu wengi na waumini wengi wa Kiislamu wanauheshimu sana mwezi huu, lakini baada ya hapa inakuwa ni tofauti. Karibu sana mama.
Asante. Kwa jina naitwa Mwamvita Mohamed au Mwamvita Kesi almaruf. Kwa kusema kweli, watu wengi ikifika mwezi wa Ramadhani wanajitoa sana kwa mwezi huu, kwa sababu wanajua huu ni mwezi ambao wa thawabu, mwezi ambao wa kuchuma na kufanya mema. Lakini kinyume chake, ikishafika mwisho wa Ramadhani ama siku za mwisho za Ramadhani, hata misikitini pia safu zinapungua, watu wanaanza kupotea potea, tofauti na mwanzo wa Ramadhani. Misikiti inajaa, inafurika, hata wale waumini wa siku zote wanakosa nafasi kutokana na hawa wanaokuja kusali kwa mwezi wa Ramadhani tu, lakini inapofika mwisho wanaanza kupotea. Hili si jambo sahihi kwa kusema ukweli. Inachotakiwa binadamu, tunatakiwa tutende mema, tufanye mema yale yaliyotuamrisha Mwenyezi Mungu kwa siku zote, sio kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani tu. Naam.
Hususani kwa asilimia kubwa vijana wanaonekana ni watu ambao wanapotea sana, hususani katika imani kwa ujumla, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani unaonekana. Unawapa maoni ya namna gani kuweza kuwa katika uimara zaidi katika dini yao?
Vijana kweli huwa wanajaa kwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani, baada ya hapo wanaacha na imani zinapungua, lakini pia inategemea na inatakiwa sisi kama wazazi tujitahidi kuwafundisha watoto wetu tangu wadogo. Tuanze kuwafundisha masuala ya dini, masuala ya imani, masuala ya kufunga. Wakiwa wamejifundisha, wamejizoesha tangu wadogo, kadri wanavyokuwa kidogo, hata kama watakuwa wanateleza, lakini imani itakuwepo.
Hawatoenda moja kwa moja kupotea.
Shukrani sana mama.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Na hayo yalikuwa ni maoni mbalimbali ya waumini wa Kiislamu kutokea katika msikiti huu wa Kichangani maeneo haya Magomeni jijini Dar es Salaam. Na nikiripoti kutoka hapa Kichangani ni mimi MCMSHINDOKEI wa KC Land Media.